القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد أنت الأول فليس قبلك شيء، ولك الحمد أنت الآخر فليس بعدك شيء، ولك الحمد أنت الظاهر فليس فوقك شيء، ولك الحمد أنت الباطن فليس دونك شيء، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أحق من ذكر أنت، وأحق من عبد أنت، وأنصر من ابتغي أنت، وأرأف من ملك أنت، وأجود من سئل أنت، وأوسع من أعطى أنت. أنت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس، وأخذت بالنواصي، وكتبت الآثار، ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت، والأمر ما قضيت، والخلق خلقك، والعبيد عبيدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, kwa siku nyingine, mara nyingine, wakati mwingine tumekutana tena katika tafsiri ya sura fupi fupi katika Al-Qur'anul Karim ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, Ramadhani ya mwaka wa 1443 miaka ya Hijria, katika miaka ya miladia ni mwaka wa 2002. Twamuomba Mwenyezi Mungu ibada zetu azipokee, makosa makosa atusamehe, na atupe baraka kukusanyika hapa kuzungumza maneno yake kupitia kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanazuoni watukufu.
Leo ndugu zangu Waislamu, sura iliyoko mbele yetu ni sura Al-Humaza. Suratul Humaza. Jana tulikuwa tukizungumza Suratul Fil, na leo biidhnihi tabaraka wa taala tuko katika Suratul Humaza. Suratul Humaza kwa jina jingine watu wanaolijua nalo ni sura ya Wailul likulli humazatil lumaza. Sura hii Suratul Humaza kwa ijma'i ya wanazuoni ni makia, iliteremka kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kugura kwenda Almadinatul Munawwara. Na sura hii Suratul Humaza ni moja katika zile alqisaru almufassal, ni zile sura fupi fupi ambazo zimefanywa tafsil kama namna tulivyozieleza mara kwa mara. Sura hii Suratul Humaza ina aya 9. Sura hii ukihesabu maneno yake, vilma vyake ni vilma 33, na ukihesabu harufu zake sura nzima ni takriban harufu 134. Mpangilio wake katika msahafu ni sura ya 104, na sura hii iliteremka baada ya surati al-Qiyama kama walivyozungumza wanazuoni watukufu. Sura hii inayo sababu nuzul. Sura hii inayo sababu nuzuli, sababu ya kuteremka. Baadhi ya ulamai wasema sura hii imemteremkia Al-Akhnasu ibn Shuraiq, mmoja katika makafiri wa Makka ajulikanaye kwa jina la Al-Akhnasu ibn Shuraiq. Yeye ndiye ambaye alikuwa ana tabia hii. Katika tafsiri wanasema kana yalmizu nnasa wa yaibuhum muqbilina wa mudbirin. Huyu Al-Akhnas ibn Shuraiq, Ibn Abbas asema alikuwa ana tabia ya kuwakonyeza watu wakija na wakiondoka, manake wakimpa mgongo au wakimkabili kama waja, yeye alikuwa na tabia ya kuwakonyeza kupitia kwa hizi nyusi zake kama njia ya kuwasengenya. Kwa sababu yake Mwenyezi Mungu akasema wailun likulli humazatin lumaza. Wanazuoni wengine wasema aya hii iliteremka hasa kwa ajili ya Al-Walid ibn al-Mughira, ambaye wanasema kana yaghtabu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam min waraihi, wasema alikuwa akimsengenya Mtume. Mtume akiketi mahali akiondoka, Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa akimsengenya Mtume, wa yaqdahu fi wajhihi, na wakati mwingine Mtume pia akiwa mbele yake alikuwa akizungumza maneno ya kumtia ila Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akateremsha wailun likulli humazatin lumaza. Kuna kauli ya tatu kwamba aya hizi zimemteremkia Umayyah ibn Khalaf, wanasema hii ilikuwa ndio tabia yake. Na kuna kauli ya nne wanasema imemteremkia Ibn Amir Thaqafi, Ibn Amir Thaqafi ambaye ilikuwa na yeye kazi yake ni kumsengenya Mtume na kuwasengenya watu wengine. Kauli yenye nguvu katika zote tushike ipi? Je, tuseme wailul likulli humazatin lumaza yamzungumza Al-Walid ibn al-Mughira, Al-Akhnas ibn Shuraiq, au yamzungumza Umayyah ibn Khalaf, au yamzungumza Ibn Amir Thaqafi? Je, katika akwali zote hizi tushike kauli gani?
Kauli yenye nguvu katika zote ni ile aliyoitaja al-Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake aliposema ni kwamba aya hii usawa tuseme ni mursalatun ala al-umumi min ghairi takhsis. Ni bora tuseme kwamba aya hii yawaenea watu wote bila ya kufanya takhsis. Kila atakayekuwa na sifa ya hamzi na allamzi, kila atakayekuwa na sifa hii basi awe mtu kama huyo yuwaingia katika hizi aya wailun likulli humazatin lumaza, bila ya kuangalia shakhsia ya mtu. Na twazungumza mara kwa mara ndugu zangu, Qur'ani la yahtamu bishakhsiyati, Qur'ani haijishughulishi na shakhsia ya mtu. Hii ndio siri ya Qur'ani. Qur'ani haijishughulishi na majina. Qur'ani haijishughulishi na majina. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu asema fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Ukisoma mwisho mwisho wake utaona ayati Mwenyezi Mungu akizungumza masala kama haya. Zile aya ukisoma katika tafsiri wanasema zamzungumza Sayyiduna Abu Bakri, lakini jina lake haliko. Jina lake haliko kabisa. Ukisoma katika Qur'ani, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, yajulikana Sayyidina Abu Bakar, lakini haikumtaja jina lake, kwa sababu Qur'ani ada yake haina dharura ya kutaja majina ya watu. Qur'ani dharura yake ni misimamo, mawqif. Kwa hivyo jambo litazungumzwa ndani ya Qur'ani kwa sababu ni mawqif, kama kuambia watu kwamba yoyote atakayelifanya kama hili na yeye atakuwa kama huyu. Kwenye Qur'ani tulipofasiri hapa nyuma tulifasiri wamraatuhu hammalatal hatab, hakutajwa jina. Ni kama kwamba Qur'ani yasema yoyote, mwanamke yoyote atakayesimama msimamo wa kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye atawekwa sawasawa na mke wa Abu Lahab. Na ayat mbalimbali nyingi ambazo kwamba hazishughuliki na majina ya watu. Sasa Alimamu Sha'rawi katika tafsiri yake katika ile aya daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, alipokuwa akizungumza masala haya, mbona hawa wanawake hawakutajwa majina? Asema ni kwa sababu Qur'ani yajishughulisha na misimamo. Yoyote atakayejishughulisha na kuipinga da'wa atakuwa hana tofauti na mke wa Nabii Nuhu na mke wa Nabii Luti. Ikitokea Alimamu Sha'rawi asema mtu ametajwa kwa jina, mara nyingi ni kuwa lile ambalo kwamba ametajwa nalo halifanyiki kwa mtu mwingine, limefanyika kwake, halifanyiki tena mahali pengine. Akapiga mfano akasema, Mwenyezi Mungu aliposema wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, huku nyuma daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata, bila ya jina, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Kisha ukishuka chini, wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun, Asiya hakutajwa jina. Ukishuka chini, wa Maryam ibnata Imran allati. Sababu Alimamu Sha'rawi yasema kule kumetajwa misimamo, imra'ata Fir'aun ni mawqif, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut ni mawqif, lakini Maryam si mawqif. Kwa sababu si mawqif, imelazimu atajwe kwa jina, kwa sababu kitendo cha Maryam kupata mtoto bila ya baba hakitorejeleka na mwanamke yoyote mpaka kiyama kusimama. Kimefanyika kwa Maryam tu. Kwa kuwa kimefanyika kwa mama Maryam peke yake, kutaja jina ni kuonyesha ya kwamba hili ni jambo halirejeleki tena kwa mtu mwingine.
Hivyo leo ndugu zangu Waislamu, leo hivi tunavyozungumza, binti yako la samaha Allah, Mwenyezi Mungu asijali, aepushe mabaya kwa mbali, lakini itokee binti amekuja nyumbani ameonekana na ujauzito, halafu aulizwe, tumuulize, he mama, ujauzito umeupata wapi? Asema amekuja mtu tu akashika mfuko kwa kanzu akavivia huu, alipomaliza kuvivia tumbo likaanza kufura. Tutamwambia umrongo. Hilo limefanyika kwa mwanamke mmoja peke yake ambaye ni Maryam. Wewe tuambie, hili tumbo nani amesababisha likafura? Wanazuoni wasema mama Maryam mimba yake kwa Nabii Isa, kuna wanaosema miezi 9, kuna wanaosema ni masaa tu, masaa tu alizaa. Sasa leo nisende mimi nikaoa mahali, kumbe mwanamke ankuja na mimba ambayo imejificha, ile siku yoingia nyumbani yajifungua, halafu anaambia ustadhi, hata Maryam si mimba yake ilikuwa ni masaa tu. Tutamwambia ile si mauqif, yale si nini? Si mauqif, ni jambo limemfanyikia mtu mmoja. Kwa hivyo wewe bila shaka wakati waingia kwangu ulitoka nayo ukaja nayo hapa. Basi kwenye Qur'ani mifano iko mingi. Kwenye Qur'ani sahaba aliyetajwa kwa jina ni mmoja tu, ni Zaid ibn Haritha. Falamma qada Zaid minha wataran zawajnakaha. Zaid ametajwa jina kwa sababu lile tukio la Zaid ibn Haritha la kumuoa Zainab amwache, kisha baadaye Zainab aje aolewe na Mtume, ni tukio ambalo kwamba si mauqif, ni tukio ambalo limemfanyikia Zaidi. Lakini ukisoma nyuma yake, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ukisoma ile aya yamzungumza Zainab bintu Jahshin na Abdullah ibn Jahshin, hawakutajwa kwa majina kwa sababu yale nini? Ni mauqif. Basi na hapa wailun likulli humazatin lumaza, tumetaja takriban watu watano ya kuwa yasemekana imewateremkia wao, lakini kwa kuwa ni mauqif, kauli yenye nguvu katika tafsiri tutasema wailul likulli humazatin lumaza, ni mtu yoyote atakayejipamba na sifa hizi ataingia katika wailul likulli humazatin lumaza. Tuingie katika tafsiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wailun, adhabu kali. Wailun, adhabu kali, likulli humazatin, ni ya kila msengenyaji sana, lumaza, mramba kishogo. Katika tafsiri ya Kiswahili, kwa sababu ina tafsiri nyingi tutazieleza. Wailun, adhabu kali, likulli humazatin, ni ya kila msengenyaji sana. Tumesema msengenyaji sana kwa sababu humaza ni wizani wa mubalagha, fuala. Likulli humazatin, ni ya kila msengenyaji sana, lumaza, mramba kishogo sana. Ni nini maana ya wail? Nini tafsiri ya wail? Wail ni moja katika maneno ya Kiarabu yanayomaanisha mtu kushukiwa na shari. Mtu akikwambia wailaka, Kiswahili tunasema maangamivu ni yako, lakini kwa lugha ya Kiarabu wanasema wailun ni kilma ambacho kwamba chaja kufidisha mtu anayeambiwa kuwa ameshukiwa na shari au ameshukiwa na adhabu, na ni kilma ambacho chakubali kuingiliwa na dhamiri, na kwenye Qur'ani kimeregeleka wailahu, wailaka, waili, wailun lahu, wailan lahu, huregeleka regeleka, huja bila ya dhamiri na huja kilma hichi kadhalika bila ya dhamiri, lakini tumesema ni kilma kinachofidisha maana hayo.
Lakini pia ni kilma kinachofidisha kutisha na kutahadharisha. Jambo lolote kwenye Qur'ani linapotumika neno wailun, maana yake Mwenyezi Mungu yuwatisha na yuwatahadharisha na jambo kama lile, kushiria ya kuwa atakayelifanya jambo hilo ataingia katika maangamivu yasiyokuwa na kipimo. Kilma hichi cha wail chaweza kutumika kikiwa na alifu na lamu. Kwa mfano, wala kumul wailu mimma tasifun katika Qur'ani, wala kumul wailu mimma tasifun, kikaingiliwa na alifu na lamu. Chaweza kikakosa alifu na lamu ikawa ni tanwini kama hii tunayoisoma hapa, wailun likulli humazatin lumaza. Na chaweza kuingiliwa na dhamiri kama tulivyotangulia, ya wailana wailaka amin, ni ile ile wailun, lakini imeingiliwa na dhamiri. Kikiingiliwa na tanwini, kwa mfano kama hapa tunaposoma wailun likulli humazatin lumaza, kikiingiliwa na tanwini irabu yake huwa namna gani? Wailun itakuwa ni mubtada, kikiingiliwa na alif na lam. Lakini mubtada hii mbona ni nakira? Na sisi tumesoma kwamba sharti miongoni mwa sharti za mubtada lazima iwe maarifa. Mubtada ina sharti saba. Miongoni mwa hizo sharti saba lazima mubtada awe ni nani? Awe ni maarifa. Mbona wailun yaribiwa kuwa ni mubtada wakati wailun hiyo hiyo ni nakira? Naam, ni nakira kwa sababu ina musawigh, inayo musawigh. Musawigh ni vile vitu vyenye kujawizisha kwa Kiswahili. Mbona mubtada hii imekuwa ni nakira? Utasema hii ina musawigh, manake ina kitu kilichojawizisha mubtada hii kuwa nakira. Na musawighati zote ni 14, na wakati mwingine zafikishwa mpaka 21. Wailun musawighi yake nini? Musawighi yake ni kuwa ni maapizo. Ikiwa mahali mpakuapiza wamekubaliana ya kwamba mubtada yaweza ikawa ni nakira. Wailun ni kumwapiza. Nani anayeapizwa? Likulli humazatin lumaza. Na katika Qur'ani kilima hichi kimetumika, na kila mahali kilipotumika kilima cha wail utaona lile ambalo limeambiwa wail ni jambo kubwa. Kwa mfano Mwenyezi Mungu asema wailun likulli affakin athim. Wailun, adhabu kali ya nani? Likulli affakin, ni ya kila mzushi sana, athimin, mwingi wa madhambi. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin, wenye kukadhibisha, kwa sababu kukadhibisha ni jambo kubwa. Wailun lilmutaffifin, kwa sababu kupunguza kilo ni jambo kubwa. Na hapa twasoma wailun likulli humazatin lumaza, kwa sababu jambo hili ni kubwa. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah. Kwa nini? Kwa sababu kuandika maandishi kwa mkono wako kisha ukasingizia ni maneno ya Mungu ni jambo kubwa, umemzulia Mungu urongo. Wa wailun lilkafirina min adhabin shadid, makafiri hao. Fakhtalafa alahzabu min bainihim fawailun lilladhina kafaru min mashhadi yaumin adhim, kwa sababu ni jambo kubwa. Na juzi tulikuwa tukifasiri suratul Maun, fawailun lilmusallin. Sasa angalia hizi waili zote, na bado ziko nyingine kwenye Qur'ani. Angalia waili hizi baadhi ambazo tumezitaja za sheria ya kwamba hilo Ambalo Mwenyezi Mungu amesema mtu atapata wail ni jambo kubwa. Fawailun lilmusallin, maana yake ni kwamba wale wanaoghafilika katika swala zao, ambapo hilo ni jambo kubwa, fawailun lahum, maangamivu ni yao wao. Kwa hivyo ndugu zangu, hivi ndivyo namna wanazuoni walivyotueleza kilma cha wail. Ni kilma kinachofidisha mtu kushukiwa na shari. Lengo la kilma hichi yuksadu biha at-tahdhir, hukusudiwa kwa kilma hichi kumtahadharisha mtu, watahdidu, na kumtisha mtu aliache jambo ambalo halitakikaniwi. Wamekhalifiana wanazuoni katika kuzifasiri hizi ibara mbili, humaza lumaza. Wa min babil faida, katika mlango wa kifaida, humaza lumaza ni mubalagha, lakini ukitia sakna huwa ni mubalagha ya mafuulu. Ukisema humza, mimi ukaitia sakna. Ukisema lumza itabakia ni mubalagha, lakini itakuja kwa nani? Kwa mafuul. Manake humza ni mwenye kusengenywa sana, lumza ni mwenye kurambwa kishogo sana, humaza ni mubalagha ya yule anayefanya, mwenye kusengenya sana, lumaza mwenye kuramba kishogo sana. Yani tofauti ya hizi mbili ni nini? Ni sakna tu, huma na ile ni humza, lumaza, lumza. Wanazuoni wamekhalifiana pakubwa katika kuzifasiri hizi ibara humaza, lumaza. Tafsiri ya kwanza tutaishika tafsiri ya Imam Ibn Abbas Hibrul Umma aliposema humaza lumaza, yeye amechanganya zote mbili. Asema tafsiri ya humaza lumaza, humul mashauna bin namima, ni wale wanaotembea na maneno ya fitna, maneno ya kutongamanisha watu. Almufsiduna baina alahibba, wanaoleta uharibifu kati ya watu wanaopendana. Albaghuna lilburaai alaiba, wanaowatafutia wasiokuwa na aibu aibu, wanaowatafutia wasiokuwa na aibu aibu. Hii ndiyo njia ya kwanza ambayo Ibn Abbas ameifasiri. Na ukifasiri kwa njia hii ya Ibn Abbas itakuwa humaza na lumaza tafsiri yake ni moja. Tafsiri ya humaza lumaza ni watu wanaotembea kwa maneno ya fitna, watu ambao kwamba watia uharibifu kati ya wanaopendana, wanaowatafutia watu wengine aibu, kuwabandika aibu. Kwa maneno haya aliyoyasema Ibn Abbas, ndio hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema shiraru ibadillahi ta'ala almashauna bin namima. Mtume asema waovu zaidi katika waja wa Mwenyezi Mungu ni wale wanaotembea kwa kutia fitna kati ya watu. Almashauna bin namima, almufsiduna baina alahibba, albaghuna lilburai alaiba. Kisha Ibn Abbas huyu huyu ana kauli nyingine. Hii kauli nyingine ametofautisha kati ya humaza na lumaza. Kauli nyingine Ibn Abbas yasema alhumaza alqattat. Humaza ni yule mwenye kutia fitna kati ya watu, mtongelezaji. Kisha allumaza asema ni alayyab, ni yule ambaye kazi yake ni kutia aibu, kutia kombo watu. Tafsiri nyingine ya al-Imam Mujahid na Ata ibn Abi Rabah wanasema alhumaza alladhi yaghtabu wa yat'anu fi wajhi ar-rajul. Humaza ni yule anayekusengenya na wewe uko hapo hapo, yuwa kusengenya na wewe uko katika kikao hicho hicho na yuwa kusengenya. Wallumaza alladhi yaghtabuhu min khalfihi idha ghaba. Lakini wanasema lumaza ni yule ambaye humsengenya mtu akiondoka. Kwa hivyo wao wametofautisha kina Imam Mujahid.
Wametofautisha kwamba humaza ni mtu ambaye yuwa kuzungumza na wewe uko hapo hapo. Lumaza ni yule anayekuzungumza yuangojea ukiondoka. Ndio hiyo tumefasiri kuramba kishogo, si ndio? Kwa sababu kuramba kishogo ni mtu ambaye wamzungumza baada ya kuwa yeye ameondoka. Wakati akiweko huzungumzi, lakini akisha kuondoka sasa na wewe huwa umekuwa na ulimi wa kuzungumza yale maneno yake. Basi na tafsiri mbalimbali za wanazuoni wamezungumza. Kuna waliosema humaza alladhi yaghtabu bilghiba wallumaza alladhi yaghtabu fil wajhi. Wao wamesema kinyume, wamesema humaza ni yule anayekusengenya ukiondoka, lumaza ni yule anayekusengenya na wewe mwenyewe uko hapo hapo. Qatada ibn Diama asema humaza ni at-ta'anu fi nnas, ni mtu ambaye kazi yake ni kushambulia watu. Allumaza ni at-ta'anu fil ansab, ni yule ambaye kazi yake ni kuzishambulia nasaba za watu. Na ziko akwali nyinginezo na nyinginezo, lakini kwa hizi ambazo kwamba tumezitaja itakuwa ni kifaya ya kuelewa kwamba ni nani. Kuna waliosema humaza lumaza ni mwenye kutongeleza. Kuna waliosema humaza ndiye mwenye kutongeleza, lumaza ni mwenye kutia watu aibu. Kuna waliosema humaza na anayekusengenya uko hapo hapo, lumaza ni anayekusengenya ukiondoka. Kuna waliosema kinyume chake, humaza ni anayekusengenya ukiondoka, lumaza ni anayekusengenya ukiwa hapo hapo. Zote hizi ni akwali za wanazuoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu. Sasa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa kuna tabia ambayo kwamba ameikemea, basi hii ni miongoni mwa tabia ambazo amezikemea. Tabia ya kusengenyana, tabia ya kurambana kishogo. Labda sisi huketi tukaona mambo ya kusengenyana mambo madogo madogo, sisi huketi wakati mwingine tukaona namna hiyo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku moja awaambia masahaba, arriba 73 baban. Mtume aambia masahaba riba, tunajua riba. Mwenyezi Mungu asema fa illam, ikiwa hamkuacha kula riba, fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulih. Katika makosa ambayo Mwenyezi Mungu ameyatangazia vita kula riba. Ikiwa hamutoacha kula riba, Mwenyezi Mungu asema tangazeni vita. Sasa Mtume amwambia masahaba, arriba 73 baban, riba ni milango 73. Kisha Mtume akauliza masahaba, akaambia masahaba, wa inna arba riba, wa inna arba riba, na hakika riba mbaya zaidi kuliko riba zote. La, Mtume asema wa inna aisara riba, ameanza na hiyo wa inna aisara riba, yani riba nyepesi zaidi kimadhambi, riba ndogo kimadhambi. Mtume asema mithlu an yankiha almar'u ummahu au mithlu an yankiha arrajulu ummahu. Riba ndogo ni wewe ustarehe na mamako kimadhambi, ni madhambi yake. Riba ndogo ni dunia nzima uone hakuna mwanamke anaweza kukustarehesha zaidi ya mamako mzazi. Yani Mtume amaanisha hiyo madhambi yake kidogo hiyo. Mtu kumlala nani? Mamake, madhambi yake ni kidogo. Kisha Mtume akasema wa inna arba riba, hakika riba kubwa zaidi kuliko riba zote, irdhu rajulil muslim, ni heshima ya mtu Muislamu. Kwa hivyo kati ya kulala na mama mzazi, kulingana na hii hadithi ya Mtume, kati ya kulala na mamako mzazi na kati ya kuketi mahali wamsengenya mtu wamvunjia heshima yake, kati ya haya mawili, nikiuliza msikiti mzima hapa mtanambia ustadhi bana, kubwa zaidi ni mtu kumlala mamake, si ndio hivyo? Kwa mtizamo wetu sisi tunaona kubwa zaidi ni lipi? La kumlala mama.
Kwa Mwenyezi Mungu kubwa zaidi kumvunjia mtu heshima. Kuketi ukamsengenya mtu, ukamvunja heshima yake mtu, ukamzungumza vibaya, madhambi yake na yule aliyemlala mamake, huyu aliyeketi mahali akamvunjia mtu heshima akamsengenya, huyu madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko yule aliyetembea na mamake mzazi. Sasa ndugu zangu, yanapozungumzwa masala ya kusengenya, kusionekane kwamba kwazungumzwa vitu vidogo vidogo havina uzito wowote katika Uislamu, bala vina uzito, vina uzito tena mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliposema ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu, maana yake hili jambo ni kubwa kiasi cha kwamba ukimzungumza mtu ni sawa na kuwa umekula nyama yake hali ya kuwa yuko hai. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatoi nafasi mtu amsengenye mwenzake mbele yake katu. Katika wakeze Mtume mfupi wao ni Mama Safia, mfupi. Safari moja Mtume yuko nyumbani kwa Mama Aisha yuwazungumza naye, ghafla akaingia Mama Safia. Ana dharura na Mtume, ni mumewe, ana haki ya kuja kumwona. Alipoingia akazungumza na Mtume, na Mtume yuko nyumbani kwa Mama Aisha, akazungumza. Akimaliza, wakati yuatoka, Mama Aisha likamtoka neno, akamwambia Mtume, hasbuka min Safia, hasbuka min Safia. Katika waliosherehesha hadithi wasema ni kama kwamba amwambia Mtume, hapo kwa Safia umpenda nini? Ufupi wote huu hukuuona? Umvutikiwa nkipi? Ni mfupi kweli, si kwamba ni uzushi. Mama Safia ni mfupi kweli, lakini lile neno halikumtoka Mama Aisha kwa njia nzuri, limemtoka Mama Aisha kwa njia ya kumtia mwenzake aibu. Mtume alifanya nini sallallahu alaihi wasallam? Mtume alimwambia ilfadhi, ilfadhi, tema tema, manake umekula nyama ya mwenzako ikiwa ni mbichi, tema. Na si kwamba amemzungumza kwa jambo ambalo ni urongo, ni mfupi. Sasa kama ni mfupi aitwa mrefu, ni mfupi kweli, lakini ile namna alivyoyatoa yale maneno ameyatoa kama kwamba yuamtie aibu mwenzake. Basi na mfano kama huu, yawezekana unachokizungumza ni kweli, lakini ule uslub wa wewe kukizungumza hicho kitu ikawa ndani yake ni kama wamtia ila yule mwenye kitu kama kile. Na hapa ndugu zangu Waislamu, yoyote anayemtia mwenzake ila kwa maumbile yake ni sawa na kuwa yuamtia ila Mwenyezi Mungu kwa uumbaji wake. Tumeelewa nukta hii? Unapomtia ila mtu kwamba ni mrefu, fulani ni mrefu mpaka ametoka show, ni sawa na kwamba wamtia ila Mungu aliyemuumba na ule urefu. Kwa hivyo wewe unapomtia mtu ila, humtii ila yeye peke yake, ujue na pia wamtia ila yule aliyemtengeza, kwa sababu ukiitia ila simu ya Kichina, tafsiri yake umemtia ila nani? Mchina. Kwa hivyo ukimtia ila mtu kwamba ni mfupi, maana yake umemtia ila yule aliyemfanya akawa ni mfupi, ambaye ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Bal ndugu zangu, baadhi ya ulamai walikuwa hawapendi kumtia mtu aibu kwa kuchelea ya kuwa kile wanachomtia aibu nacho wasije na wao wakati wa aibu baadaye. Mmoja katika ulama yasema, lau nitamuona mtu yuwasonda ziwa la mbwa, nikamuona mtu ameinama yuwasonda ziwa la mbwa, asema sitomtia aibu kwa sababu nachelea nisije nikamtia aibu kisha mambo yakanigeukia mimi baadaye nikaja nikasonda ziwa la mbwa. Kwa sababu ndiyo uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Kile unachomtia ila mwenzako Siku moja kitakugeukia na wewe utatiwa ila nacho, iwe ni ila ya ukweli au iwe ni ila ya urongo. Kwa munasaba mazungumzo haya niwaambieni kitu ambacho kama kilitokea katika tarikhi, kitu cha ajabu. Twasoma sisi kwamba katika tabiina kuna mmoja aitwa Muhammad ibn Sirin. Twasoma hichi ili jina twalisoma, Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin ni mwanafunzi wa Ummu Salama katika wake za Mtume, ni mwanafunzi wa Mama Aisha katika wake za Mtume, na katika maswahaba maarufu ni mwanafunzi wa Abdullahi ibn Abbas. Unashaka na mtu huyu? Si ni mtu mzuri? Ni mtu ambaye amekaa na masahaba. Kuna kipindi maisha yake yalikuwa mazuri, yani riziki yake haimsumbui. Kilimpitia kipindi kama hichi. Kipindi hichi aliwahi kuja kuombwa na mtu maskini. Muhammad ibn Sirin akamcheka, kile kicheko cha dharau, kama kumwambia watu wapata, we mvipi bwana wewe, mpaka leo watu watafuta mambo ya kujenga magorofa, we bado watafuta shilingi 100 tu ya kula, kama lugha kama hizi. Lakini alimcheka akamwambia maneno ya kumtia aibu yule bwana. Maisha yakaenda yakazunguka yakazunguka. Muhammad ibn Sirin kile kipato alichokuwa nacho chote kikampotea. Akaanza kukopa madeni, akakopa akakopa mpaka ikafikia mahali hawezi tena kulipa madeni, mpaka dola yamtangaza kuwa huyu bwana ni mwanachuoni kweli, lakini ni muflis, huyu ana madeni, hata yakiuzwa manyumba zake hawezi kulipika madeni yake. Lini? Baada ya miaka 40. Amefilisika lini? Baada ya miaka 40 alipomtia yule mtu aibu. Siku moja ameketi na wanafunzi wake kwenye darasa, akatoa darasa, kafikiria dhiki alizonazo za maisha, madeni yamemzunguka, akiangalia upande huyu wadaiwa, upande huyu wadaiwa. Wewe waswalisha ukipiga salamu alaykum wa rahmatullah, ukiangalia jamaa wanadai, salamu alaykum wa rahmatullah, ukiangalia jamaa wanadai. Halafu ukiwageukia watu waona kuna watu 5, 6, 7, kila mmoja yakudai, jamaa ta subhanallah subhanallah, lakini ukiangalia subhanallah subhanallah, hapo lazima uswali sunna nyingi, si ndio? Manake baadia si raka mbili baadia za dhuhuri, wewe ukapiga raka 12, wapiga salamu ukisimama, yani angalau jamaa watoke wende zao, lakini wewe ndio bado umeamua Allahu akbar. Muhammad ibn Sirin yuko kwenye mbele ya wanafunzi wake, akatoa darasa, kisha akawaambia wanafunzi wake hivi, akawaambia hii hali nilionayo hivi sasa, huenda Mwenyezi Mungu yuanilipa kosa ambalo nimelifanya miaka 40 iliyopita. Kisha akawaambia hicho kisa, akawaambia kuna kipindi maisha yangu yalikuwa mazuri miaka 40 iliyopita, akaja mtu akaniomba, nikamcheka na nikazungumza maneno ya kumtia aibu. Sasa ni kama kwamba Mwenyezi Mungu yuanilipiza kwa lile jambo. Nimefika mahali leo kila nikitembea kila mmoja twamdai twamdai twamdai, kama kwamba Mwenyezi Mungu yuanilipa. Wailun, adhabu kali, likulli humazatin, ni ya kila mwenye kusengenya sana, lumaza, mwenye kutia, mwenye kuramba kishogo sana. Kuramba kishogo ni yule mtu ambaye yakungojea ukiondoka katika majlis halafu aanze kukuzungumza na kukukashifu mbele za watu. Hawa wote Mwenyezi Mungu asema ya wao ni adhabu kali ya wangojea. Alladhi, ambaye kwamba jamaa malan, amekusanya mali, wa addada, na akaihisabu mali hiyo. Alladhi ni ismu almausuli ambayo ni nati ya huyo humazatil lumaza, Maana yake ni kama kusema ukitaka kumjua huyo humazatil lumaza, ukitaka kumjua huyo ambaye ana tabia ya kusengenya watu na kuwaramba vishogo, basi ni yule ambaye huyakusanya mali akayahisabu. Kama kwamba tafsiri namna hiyo, kwa sababu hii ni naati ya huko nyuma. Alladhi, ambaye kwamba jamaa malan, ameyakusanya mali, wa addada, na akayahisabu. Addada, kwanza kabla ya kuzungumza addada, mali nini? Mali nini? Wakati tukizungumza katika sura ya Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, tulipofika katika ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, tulisema watu wengi wameelewa mali ni pesa, kama alivyosema Sheikh pale. Watu wengi wameelewa mali nini? Ni pesa. Naam, pesa ni mali, lakini mali yategemea na mazingira ya watu, yategemea na urfi ya watu. Si lazima mali iwe ni pesa. Kwa walioko mashambani, kwao wao mali ni mbuzi, ng'ombe, kondoo, hiyo ni mali. Kwa hivyo isije katoka fikra mtu akaja una mbuzi wangapi? Nina mbuzi 200. Kisha akatuambia lakini mimi sina mali. Ikiwa mbuzi 200 si mali, itakuwa nini sasa? Kwa walioko mashambani mali yao ni mbuzi, ng'ombe, kondoo. Na hii hivi tunavyozungumza ni hadithi ya Mtume imethubutu. Ni hadithi ya Mtume imethubutu. Imethubutu wapi? Imethubutu katika Al-Kutubu Sihah na imo katika Riyadhus Salihin. Alipokuja yule bwana kitambo kabla ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu alimtuma malaika awaendee watu watatu, amwendee kipara, kipofu na mwenye mbalanga. Yule malaika akamwendea yule ambaye alikuwa ni kipofu, akamwambia yule kipofu, kitu gani watamani? Kipofu akamwambia, natamani na mimi mmenyele, natamani ni nywele nzuri, angalau na maisha kidogo yatononoke. Yule malaika akampapasa kichwa, akamea nywele nzuri hapo kwa hapo. Kisha yule malaika akamwambia, ni mali gani? Hadithi imetumia hivi, ayul amwali ahabbu ilayka, ni mali gani unayoipenda zaidi? Ametumia kilima cha nini? Mali. Ni mali gani unayoipenda zaidi? Yule bwana akamwambia alghanam, napenda mbuzi. Kwa hivyo ina maana mbuzi ukiwa nazo nini? Ni mali. Akamwendea yule mwingine ambaye alikuwa ana mbalanga, akamuuliza kitu gani watamani? Akamwambia ngozi yangu imeharibika, angalia mbalanga hii mpaka watu hawataka kuketi na mimi. Yule akampapasa ngozi yake ikarudi ikawa nzuri mzima. Akamuuliza vile vile, katika hizi mali wapenda mali gani? Akamwambia napenda ngamia. Kwa hivyo ina maana ngamia ukiwa nazo nini hizo? Ni mali. Akamwendea yule mwingine ambaye ni kipofu, watamani nini? Natamani nione. Akampapasa macho akawa yuwaona. Akamuuliza vile vile, katika hizi mali za Mwenyezi Mungu apenda mali gani? Na yeye akamtajia mali yake. Kwa hivyo imethubutu katika hadithi ya kwamba ukiwa na mbuzi ni mali, ukiwa na kondoo ni mali, ukiwa na ng'ombe ni mali, ukiwa na ngamia ni mali. Kwa watu wa wapi? Mashambani. Lakini pia imethubutu katika hadithi ya kuwa mtu akiwa na shamba lenye mitende mizuri pia ni mali. Imethubutu. Imethubutu wapi? Imethubutu katika hadithi ya Abu Talha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipoteremka lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, Mtume alipowasomea masahaba, Abu Talha alimjilia Mtume akamwambia Mtume, inna ahabba mali, umeiona lugha, inna ahabba mali, mali niipendayo zaidi katika mali yangu ni Bairuha. Bairuha ni kisima, ni shamba lake ambalo ndani yake kuna kisima, Na kulikuwa kuna mitende mingi ndani ya shamba kama hili. Nataka nilitoe sadaka. Mtume akamwambia toa sadaka, wape jamaa zako. Lakini hadithi imekuja mali, lakini mali yenyewe si pesa. Mali yenyewe lazungumziwa nini? Shamba. Kwa hivyo na kwa wakati wetu huu, ikiwa mfukoni huna shilingi, lakini mashallah una shamba lina miembe 40, miembe 30, ikifika musimu wa maembe wavuna, wewe unayo mali. Kisha ukija mijini huku kwetu sasa, ni kama tulivyoambiwa, mali nini? Ni pesa. Na kwa nini mjini mali imekuwa ni pesa? Ni kwa sababu sisi huku tukitumiacho ni pesa. Kwa hivyo ukiwa na pesa huku ni mali. Lakini na huku mjini pia ukiwa na vijumba vyako umevipangisha, vijumba ni mali. Kwa ufupi ndugu zangu, mali ni chochote kitakachowafanya watu wakupondoke wewe. Mali ni chochote kitakachowafanya watu wavutikiwe na wewe. Nyinyi hamuoni watu tunavyovutiwa na matajiri? Kwa nini tuwavutikia matajiri? Sasa hivi akiingia tajiri hapa, msikiti mzima tunaweza tukasimama. Ni kipi ambacho kinatufanya mpaka tuvutike na yeye? Ni kwa sababu ana mali. Mali imetoka katika mala ya milu, mala amepondokea. Kwa hivyo twampondokea yeye kwa sababu ana kitu kilichomfanya tumpondokee, ambao ni yale mali. Yule shairi alisema, raaitu nnasa qad malu ila man indahu malun wa man la indahu malun fa anhu nnasu qad malu. Nimeona watu wamempondokea mtu ambaye ana mali, na yule ambaye hana mali watu humkimbia. Raaitu nnasa qad dhahabu ila man indahu dhahabun wa man la indahu dhahabun fa anhu nnasu qad dhahabu. Raaitu nnasa munfadda, nimeona watu wamiminika. Wamiminikia nani? Ila man indahu fidda, mwenye fedha. Wa man la indahu fidda, ambaye hana fedha, fa anhu nnasu munfadda, watu humkimbia. Kwa hivyo mali, ndugu zangu, yatafautiana na kile ambacho watu wamekimiliki. Alladhi jamaa malan, yule ambaye amekusanya mali, waaddada. Waaddada, tafsiri tunayoijua kwa haraka, akaihisabu mali yake. Lakini iko tafsiri nyingine, waaddada bimaana aadda, ameyaandaa mali yale ili yamsaidie wakati mwingine. Waaddada ina maana ameyaandaa mali yale ili watoto wakija warithi. Zote zaingia katika maana ya addada. Lakini tufasirini hii tafsiri, alladhi jamaa malan wa addada, akaihisabu. Swali litakuja, je, mtu kuhesabu mali yake ajue ana kiasi gani ni haramu? Si haramu. Lakini huyu bwana aliyekusanya ile mali kwa nia ya kuzuia, si kwa nia ya kutoa. Manna'in lilkhairi mu'tadin athim, manake waihisabu shilingi 2, 3 mpaka 1000, 2000 mpaka laki, milioni mpaka, lakini si kwamba wahisabu lengo utoe, wahisabu ili upate kufanya nini? Kuzuia. Wajamaa faawa, amekusanya kisha akazihifadhi mali zile. Kule kuwa na mali ukaihisabu mali yako ujue una kiasi gani, si makosa, lakini kuyahisabu mali ukayakusanya wala huna nia ya kuwasaidia wahitaji, hilo ndilo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelizungumza katika aya hizi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, yahsabu, yuwadhania, anna malahu, kuwa mali yake, akhlada, yatamweka milele. Yuwadhania kuwa mali yake itamweka milele hapa duniani. Na hizi ni dhanna za baadhi ya watu. Ndugu zangu Waislamu, Mombasa hii kuna matajiri wakubwa wakubwa, hawafi, wafa. Ukiwauliza hawa wazee wakati wao wakiwa vijana, kulikuwa kuna matajiri Mombasa hii ndio wenye majina, wako wapi leo?
Wamekufa, wameacha mali zao zimerithiwa na watoto, na wao watakufa. Hawa tulionao sisi leo tunawajua na kuwataja majina, iko siku watakufa. Wewe kuwa tajiri utakavyokuwa si kibali cha kuwa hufi, utakufa. Watu usafiri wakapelekwa Maamerika, wakapelekwa Maindia, wakapelekwa kumbe Israeli wamlia timing tu, muangalia tu. Watu hupanda wakashuka, kisha ikifika pengine huko huko India akaenda akaichukua roho, kisha watu wakatafuta ndege wakaja huko na mwili wakazika, kwa sababu wakati wake unkwisha. Yahsabu anna malahu, yuwadhania kuwa mali yake akhlada, yatamuweka milele. Kalla, kalla, harfu rad'in wa zajrin, harfu ya kukemea. Kalla, akomeke mwana kukomeka. Ni kilma ambacho kwamba kalla hutumika kuyakemea maneno yaliyotangulia. Rad'i ni kuyakemea maneno yaliyotangulia. Kalla, akomeke, maana yake hayo maneno aliyoyazungumza akomeke, hayawi namna anavyotaka yeye. Litakalokuwa la yumbadhanna fil hutama, atatupwa atupwe katika moto wa hutama, atatupwa atupwe katika moto wa hutama. Hutama ni moja katika majina ya mioto ambayo Mwenyezi Mungu ameweka. Hizi nitumie lugha Kiswahili, nyoto. Moto jamii yake ni nyoto, si ndio hivyo? Au niseme mioto? Kiswahili chetu chatushinda. Moto ni mmoja, ikiwa ni mingi mioto au ni nyoto? Mioto. Haya, wacha nishike ya wazee waliosema, wamesema ni mioto. Ingawaje katika kamusi ya Kiswahili sijui kama moto huja kwa mioto. Dhana yangu yanambia moto huja kwa nyoto, au labda hiyo hiyo moto iwe ni mufrad iwe ni jamii, mmoja ni moto na ikiwa mingi pia iwe ni moto. Lakini nimeambiwa na chairman mioto. Tushike mioto. Hii mioto ni mingi, si moto mmoja. Na ndio ukisoma kwenye Qur'ani utaona kuna moto waitwa Hutama, kuna moto waitwa Jahannam, kuna mto waitwa Sa'ir, kuna moto waitwa Ladha, kuna moto waitwa Hamia, kuna moto waitwa Sakar, Sauslihi Sakar, wama adraka ma sakar la tubqi. Kwa hivyo kuna mioto mingi kwenye Qur'an, na kila moto una kazi yake na kila moto una maana yake. Huu moto umeitwa Hutama, wanasema kwa sababu anayetiwa ndani ya moto huu huvunjika vunjika. Hatama shay'a bimaana kasarahu. Kwa hivyo hutama, anayeingia katika huu moto huvunjika vunjika ndani ya moto kama huu. Na moto katika hadithi imekuja isema moto ni darakati, pepo ni darajat. Darajat ni chini kwenda juu, yani kila ukienda juu katika pepo wewe uko hali mzuri zaidi. Moto ni darakati, kila ukiwa juu yani adhabu yako wewe una usahali kidogo, na kila ukishuka chini adhabu yako ni ngumu zaidi. Darakati. Sasa wanasema huu moto wa hutama, kuna baadhi ya ulamai wasema ni ile tabaka ya pili. Ni tabaka ya ngapi? Ya pili. Wengine wasema hutama ni tabaka ya nne, lakini ni moto atakayeingia huvundika vundika ndani ya moto kama huu. Mwenyezi Mungu atulinde. Kisha Mwenyezi Mungu akauzungumza kwa tafkhim, akasema wama adraka mal hutama. Kwenye Qur'ani kila ukiona ma adraka, maana yake kile kitu Mwenyezi Mungu wakifanya kikubwa.
Tutakuja kusoma mbele alqari'atu malqari'a wama adraka. Ma adraka maana yake hii alqari'a ni kitu kikubwa. Alhaqatu malhaqa wama adraka maana yake alhaqa ni kitu kikubwa. Mwenyezi Mungu haleti uslubi huu ila kwa kitu ambacho yuwataka kionekane kwamba ni kikubwa. Na katika Qur'ani hii aya sampuli hizi zimekuja mara mbili. Ima itakuja wama adraka au itakuja wama yudirika. Ikija wama adraka lazima mbele kitaelezwa, wama yudirika hakielezwi. Hii ndio istilahi ya Qur'an. Angalia kwa mfano aya tulizonazo, wama adraka malhutama, mbele imeelezwa narullahi, imeelezwa. Alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa, mbele imeelezwa kadhabat thamudun wa adun mpaka mwisho. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a, kimeelezwa yauma yakunu nnas. Lakini kwenye Qur'ani ikija wama yudirika haielezwi. Kwa mfano wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba, haikuelezwa. Sasa Mwenyezi Mungu asema wama adraka malhutama, ni kipi chenye kukujuza wewe Muhammad ni nini hutama? Huo moto wa hutama ni moto sampuli gani? Mwenyezi Mungu akaueleza akasema narullahi almuqada, ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa. Ni moto ambao hivi tunavyozungumza umewashwa tayari. Na ikiwa umewashwa maana yake ni moto ambao hauzimiki. Katika hadithi Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, ule moto umewashwa hivi tunavyozungumza hivi sasa, moto ushawashwa, lakini wajichoma wenyewe kwa wenyewe hivi sasa. Ule moto utajichoma wenyewe kwa wenyewe, kisha utashtakia kwa Mwenyezi Mungu. Utamwambia Mwenyezi Mungu, akala ba'dhi ba'dhan, ya Rabbi, mimi moto najila mwenyewe kwa mwenyewe, najichoma mimi nikijichoma. Mwenyezi Mungu atamwambia ngojea, wako wanaokuja. Mwenyezi Mungu atulinde na moto inshallah. Narullahi almuqada allati, moto ambao tattali'u, Kiswahili tattali'u wachungulia. Katika tafsiri ya Kiswahili ukiangalia amesema tattali'u wafika, ala alafida, juu ya nyoyo. Yani ni moto ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameupa hisia, ni moto ambao Mwenyezi Mungu ameupa akili. Ule moto ukimwingia mtu wamchoma mpaka wamfikia vitu vya ndani. Na desturi ya moto, mtu akichomeka mpaka vikigusika vitu vya ndani hufa. Hamuoni mtu akiteketea na moto? Wenyewe wale madaktari huwa wanaangalia ule moto ni ngozi peke yake au umefikia wapi. Utasikia amechomeka 50%, utasikia amechomeka 80%. Ile asilimia ni kwa sababu wana vipimo vyao. Kuna kuchomeka hii ngozi peke yake na kuna kuchomeka kilichoko ndani ya hii ngozi. Ikiwa kitakachochomeka ni hichi ndani ya ngozi, mpaka ile harara ya moto ifike kwa vitu vya ndani, ifike ala al-afida, yule aliyechomeka hufa, hakai hai. Sasa huu moto Mwenyezi Mungu asema allati tattali'u ala al-afida, hauchomi ngozi peke yake, huchoma ngozi kisha baadaye ukafika zile sehemu za ndani, vitu vya ndani, kina moyo, mapafu, vitu vile vikenda vikateketea na ule moto. Tatizo lilioko hapa duniani utakufa, kule hakufi, hufi kule. Yani kule ule moto utafika mpaka vitu vya ndani, utateketea, kisha baadaye utaregeshwa tena mzima. Shughuli yaanza alif b, yaanza mwanzo. Mwenyezi Mungu atusalimishe inshallah. Allati, ambayo kwamba tattali'u, wachungulia, ala al-afida. Mwenyezi Mungu asema la yamutu fiha wala yahya, kule motoni mtu hafi Wala hapati uhai, kati na kati. Waonaje? Manake la yamutu fiha wala yahya, motoni uhai hupati na kufa hufi, ni adhabu tu mtu yuadhibiwa nayo. Mwenyezi Mungu akamaliza kutuambia innaha, hakika moto huo, alaihim, juu yao, musadatun, ni wenye kupandamanishwa, mutbaqa. Huo moto alaihim, juu yao, musadatun, ni wenye kupandamanishwa, fi amadin, katika vipia, mumaddada, vilivyonyooshwa. Fi amadin mumaddada, vipia ni kama hivi vya msikiti. Ukisoma katika tafsiri ya Jalalain yasema hivi, hichi kipia unachokiona hichi, hasa hapo ndani yake ndiyo kuna huo moto wa hutama. Sasa mwanadamu utapasuliwa kile kipia, kisha achukuliwe wale wenye kusengenya watu, achukuliwe atiwe kwenye kile kipia, halafu kile kipia kifungwe. Ndio adhabu ambayo kama yawaongojea wenye kusengenya watu. Katika tafsiri nyingine wanasema, katika kuifasiri fi amadi mumaddada, wasema kutakuwa na masanduku ya moto. Yule mwenye kusengenya watu atachukuliwa atiwe ndani ya sanduku, halafu malaika atakuja lile sanduku atalipiga misumari, misumari ya moto, litapigwa na misumari, litazibwa lote, na mtu yuko wapi? Yuko ndani. Kisha Mwenyezi Mungu hasahau, lakini katika hadithi imekuja fayansahumullah, Mungu atasahau kamwe kwamba kuna watu wanafunja masanduku ya moto. Mungu hasahau, lakini hadithi imekuja fayansahumullah, yani Mungu atawaacha huko huko, hata hana shughuli nao. Yani watu wako na masanduku, kutokeka hakutokeki, misumari ni ya moto, na humo ndani ndio kuna alhutama ya muadhibu mtu mwenye tabia hii ya kusengenya watu. Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu, kumalizia mazungumzo yetu, Mwenyezi Mungu alipouzungumza moto asema idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Mwenyezi Mungu asema zamani wale watu wa motoni watakapokuwa pelekwa motoni, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, wale watu wa motoni watapelekwa makundi makundi makundi, watu 200 300 wapelekwa pamoja, watu 10,000 20,000 wapelekwa kwa pamoja. Mwenyezi Mungu asema idha ra'atuhum min makanin ba'id, ule moto namna ulivyoona uelewa, yani unavyofahamu, ukiwaona wale watu wale waja, sami'u laha taghayyudan wa zafira, ule moto huanza kupiga makelele, ule moto umekasirika, watu wale mabwana wausikia ule moto watoa sauti, wanguruma, wapiga kelele kuambia waleteni watu wangu, nileteeni watu wangu. Basi ndugu zangu, tusisengenyaneni. Haya ndio maneno ya kumalizia darasa, tusisengenyaneni, kwa sababu tukisengenyana, miongoni mwa adhabu ambayo Mwenyezi Mungu amezipanga ni hizi ambazo tumezitaja kulingamana na hii sura. Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mtanisamehe leo kidogo nimekula wakati wenu, lakini ilikuwa ni muhimu tuzimalize na hizi aya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.